Karibu katika mfululizo wa vipindi vya darasa la uongozi. Vipindi hivi vinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi kutoka katika huduma ya The Voice of Hope Ministries.
Ndugu zako wanaweza kuwa ni watu ambao wanaweza kujivunia juu ya wewe. Kielelezo kwa wazazi, kwa ndugu. Hata wakikutana kule pembeni waseme jamani, hey, kweli tuna mtoto. Katika ukoo wetu kweli tuna mtoto. Katika familia yetu kweli tuna mtoto. Yaani hivi sasa hivi yuko shule, sijui atarudi lini. Hivi sasa hivi ameenda kambini kule, sijui atarudi. Yaani wanakutamani urudi. Lakini kuna wengine, jamani, kuna wengine wakija kambi kama hivi wanapiga simu kwa mkurugenzi, hivi ni wiki mbili hivi au ni wiki tatu? Maana wanatamani iwe mwezi. Maana ukiondoka pale nyumbani ndio amani inatawala. Wamama kabisa wanajua, jamani, hey, hivi leo Ijumaa ngapi? Ijumaa. Hey, anakaribia kuja. Wameshamaliza kambi. Maana wanajua ukiingia yako kwanza unaingia na teke, mlango unafunguliwa na teke. Wanajua ndio kijana kaingia. Na ole wake mama awe hajaandaa ugali. We Masa, we Masa vipi? Ushaandaa menu? Mama, sasa mwanangu, nani mwenyewe dagaa zenyewe zilikuwa mpaka zikausha. Sasa mama usinieleze mambo ya kukausha kausha bwana. Mimi njaa inauma. Yaani akirudi mule ndani ni mtafaruku hapa kaliki. Mama amejitahidi kapika ugali. Mama unapika pika miugali ugali unampikia nani? Angalia mimi mchicha mchicha hii unalishalisha mijani mimi ng'ombe. Huyo ni mtoto. Huyo sio kielelezo. Wazazi wanalia kuwa na mtoto kama huyo. Wazazi wanasononeka kuwa na kijana kama huyo. Biblia inasema uwe kielelezo. Wazazi wakutamani, ndugu zako wakutamani. Jamani, atakuja kulala lini huku? Atakuja kututembelea lini huku? Mbona amepitiza muda mrefu? Uwe kielelezo. Kwa hiyo kuna wazazi, jambo la kwanza, lakini pia uwe kielelezo kwa kanisa. Sisi wachungaji tukutamani. Kwenye uongozi tunasema hivi, unapotatua tatizo, unapopointi tatizo la mtu, kidole kimoja kionyeshe tatizo, kidole kingine kionyeshe suluhisho. Ukija kwangu unaniletea tu matatizo, unakuja kuniambia matatizo yangu na una suluhisho, na kufungia mlango, nenda huko. Lete tatizo na suluhisho. Sio kuongea ongea tu maneno. Suluhisho.